Excuse, tangu nilipohama sijaandaa mazingira rafiki ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo nitafanya hapa. Haya ni mazoezi ambayo huwa nafanya kipindi cha ujauzito. Haya mazoezi ambapo nadhani muda ambao unaenda hewani saizi sijajua nitakuwa nipo katika wiki ya ngapi ya ujauzito, lakini nafanya nikiwa katika wiki ya 22. So inategemea upo wiki ya ngapi, na ukiwa na ujauzito mkubwa sana inaweza isiwe kila movement ikawa rahisi. Kwa hiyo ni kwa trimester ya kwanza na trimester ya pili wanaweza wakafanya.
Kuendelea kupata video za aina hii, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo utakavyojua mnazihitaji zaidi. Hakikisha pia una subscribe na bofya kengele iliyoko pembeni ya subscribe, kisha ubofye kengele ya kupata notification.
Zoezi la kwanza ni squat. Nitaanza kwa kusimama wima, miguu yangu itasimama iachane nafasi kupita usawa mabega, kisha unashuka chini kufanya squat like that. Unafanya squat tu kama kawaida. Actually mimi hainizuru sana wala hainifanyi hainiwi ugumu kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi hata kabla ya kupata nini ujauzito. Yeah. Squat ni kwa ajili ya mwili wa chini, lakini pia kwa kuwa na ujauzito ukifanya zoezi hili utahisi mapigo yako ya moyo pia yakienda kasi. Ukiwa unafanya mazoezi haya, kuwa mwangalifu, hatufanani hali zetu kiafya. Mimi naweza nikafanya nikawa sawa tu, lakini wewe ukafanya ukajisikia vibaya. Kwa hiyo zingatie tu hali yako, ukiona hali ni mbaya unaruhusiwa kustop. Okay? Yeah. Nice. Shake miguu. Hiyo ilikuwa ni demo. Sasa hivi ya pili tutarudia squat, tutahesabu 20. Simama upite usawa wa miguu yako.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live in my
Kadiri unavyojisikia comfortable, okay?
You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on
Zoezi linalofuatia, unasimama wima, unashika kiuno chako, sawa? Miguu yako unasimama usawa mabega yako. Hakikisha upande wa kushoto na kulia pote pana nafasi. Kisha utanyanyua mguu mpaka unapohisi unaishia, okay?
I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just want to be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night.
10, nice. Na upande mwingine
All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Na sasa utainama mbele kidogo, alafu unapushi mguu wako nyuma, okay? Unaweza ukashika sehemu ili upushi mguu wako vizuri zaidi, au unaweza ukawa usishike sehemu yoyote, okay? Hakikisha mgongo wako umenyooka, na unavyorudisha mguu nyuma usikie kwenye makalio, okay? Yeah. Kama unakosa balance, unaweza ukashika kitu chochote. Actually mazoezi haya nafanya kwa mara ya pili, nikiwa maana kwamba nilishafanya nikiwa peke yangu, na nikakumbuka kwamba niliwaahidi nitawarekodia. Haya ni mazoezi safe kabisa, salama yani kwa trimester ya kwanza na ya pili. Ikifika trimester ya tatu nitawaonyesha pia ambayo nitayafanya. Okay, simama, zungusha kiuno taratibu. Okay, yes, taratibu kidogo tu, 5 kila upande. Good. Okay. 3, 4. Guys, ukihisi maumivu yamezidi unaweza ukaamka ukafanya nini, ukapumzika. Okay, nice. Shake. Tutarudia ya pili. Okay, tuende ya pili. Oh shit. Kumbe katoto kanaweza kakawa kanachangia kufanya zoezi liwe gumu zaidi. Zoezi lingine la mwisho kwa mwili wa chini ni front lunges. Tutaenda hapa. 1, 2. Hakikisha mguu wako wa mbele unatengeneza nyuzi 90. Babe, nakuja. 9, 10. Tunaenda ya pili. 10. Haya ni mazoezi salama ukiwa yeah. Anaweza kufanya mtu yoyote. Okay. Yeah. Okay. Sasa hayo ni mazoezi ya mwili wa chini.
Ni machache, yapo mengi. Kwa hiyo nitakuwa na rekodi katika kila video, usikose. Mazoezi yanayofuatia ni ya mikono, okay? Usije ukajiachia kisa mjamzito. Okay? Yes. Unapozungusha mikono, sawa? Linaonekana zoezi rahisi, lakini usipolifanya vizuri unakuwa upo sawa. Hakikisha mikono yako imenyooka hapa, alafu unaizungushia hapa hapa, usio unaenda hivi hivyo, unaileta mbele. Hiyo itakuwa zoezi lingine hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 za mwisho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Bila kupumzika, geuza upande mwingine. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes.
Pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
Na twende 10 za mwisho.
I never miss, that's fact. Taking big swings, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real.
Good. Lazima utaisikia mikono yako ikiwa imechoka and all those stuffs. So that was pretty cool, right? Haya, hilo ni zoezi la mikono. Tutafanya tena zoezi la mkono na mgongo, okay? Unaona mimi nilivyosimama, right? Miguu yangu nimeitanua kidogo kupita usawa wa mabega. Sawa, alafu mgongo wangu nainama kidogo, lakini hakikisha mgongo wako umenyooka. Okay, usikae hivi. Kaa tu mgongo unyooke vizuri, okay? Then ukiwa una kitu cha kushika mbele inakuwa rahisi zaidi. Lakini kama hatuna tutaenda hivi hivi. 1, 2, 3. Mikono yako iachiane nafasi mbalimbali, sawa? Yaani jinsi miguu yako ilivyoachia, ndio na mikono inapita huko. Usikie huko.
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to
Na mikono lakini. Okay guys, kwa siku ya leo tutafanya hivyo tu, lakini mazoezi bado ni mengi. Tutaendelea siku nyingine.